Bwana Zuchu apigwa na tukio zito sana kwa hivi sasa, na hili ni kutokana na jambo ambalo Diamond Platnumz ameweza kumfanyia na of course kuweza kuvunja, naweza nikasema mahusiano yake mwenyewe kwa mikono kabisa, kwa sababu Zuchu alikuwa anamwamini sana Diamond Platnumz akiamini kwamba hawezi kumfanyia kitendo kama hichi, na of course zimeweza kuvuja video ambazo zimeweza kuonekana na zidi kusambaa sana, kama ambavyo unamuona Diamond Platnumz hapo akiwa na mwanadada ambaye anaitwa Miss Rita, wakiwa wanapeana mabusu mazito sana, yakionekana dhahiri shahiri wako kwenye mahusiano ya kimapenzi. Lakini pia zimeweza kuvuja screenshot za jumbe ambazo zimeweza kuonekana mwanadada huyo ambaye anapatikana kipande cha South Africa akiwepo kule na akiwa anaishi huko, lakini anaongea lugha ya Kiswahili vizuri sana, so anawezekana ni Mbongo, lakini tu anaishi kipande cha South Africa. Na Diamond Platnumz imeweza kuonekana kwamba kipindi kile amekuwa akionekana akitua sana kipande cha South Africa, basi kumbe pia alikuwa anaenda kutua kwa mwanadada huyu. Mwanadada huyu bwana ameweza kuanika wazi siri zote za Diamond Platnumz na kuweka wazi kwamba ni mtu ambaye amekuwa akimnyanyasa sana kwa mara nyingi, mara kadha wa kadha, kwamba kuna wakati ambao anaenda wanakutana hotel, lakini kwa sababu yeye mwanadada anakuwa yuko period, so Diamond Platnumz anaamua kwenda kulala chumba kingine na mwanadada mwingine ambaye huyu si mwingine bali ni Fantana. Wakati tumeweza kuona bwana kwenye Young African Famous, Diamond Platnumz aliweza kudai kwamba Fantana ni mtu ambaye anafanya kazi tu kwenye ile movie kutokana na character ambayo yupo naye na vitu kama hivyo. So imeibua hisia kali kiasi kwamba Zuchu bwana ameweza kukasirishwa sana na vitendo ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akimfanyia na kuwa anampiga tu Kiswahili kwamba ilikuwa hivi na hivi na hivi. So Diamond Platnumz ameweza kukiri kabisa ya kwamba huyu alikuwa ni mpenzi wake, lakini ni wa miaka ya nyuma kidogo. So kwa kuandika ujumbe huu kipande cha Instagram ya kwamba nimeona kuna clip zinazosambaa mtandaoni zinazonihusu. Clip hizo ni za zamani mwaka 2023 na zina zaidi ya miaka miwili nyuma, na mwanamke huyo pia niliachana naye takriban miaka miwili sasa, lakini pia nilimueleza mwenzangu niliye naye na tukasameheana na kuanza maisha mapya. Mwanamke huyo sasa ameamua kunitumia clip hizo na kuambatanisha na ujumbe za uongo kwa lengo la kuni blackmail na kutengeneza fedha. Jambo hili nilishalifikisha katika mamlaka husika na taratibu za kisheria zinafuatwa. Shukrani. So huu ni ujumbe ambao aliweza kuposti Diamond Platnumz, lakini mwanadada huyu ameweza kushare screenshot ya conversation ambazo of course inaonekana hapa kwa clip hapa inaonekana kwamba ni Mei 26, 2024 Diamond Platnumz alituma ujumbe kwa huyu mwanadada ambaye anaitwa Miss Rita kwa kuweza kuandika baadhi ya meseji baada ya yeye kuweza kudai kwamba babe, na kukumbusha hela tulipe hapa, ikimaanisha ni hela ya kodi alipia hapo anapokaa. Lakini pia akaandika kwamba babe, mapacha wetu wanazidi kukua, wanataka maembe sasa hivi. Diamond Platnumz aliweza kujibu na kuandika namletea soon, akaandika aya Mei 6, 2024 bwana aliweza kujibu babe, uko wapi Diamond, uko wapi kwani? Huyu ni Diamond Platnumz aliweza kutuma message hiyo. So ni conversation ambazo zinaonekana kwamba ni watu ambao wamekuwa wakiwasiliana mpaka 2024 Mei. So imekuwa ni vita kali kati ya Zuchu na Diamond Platnumz, lakini pia Diamond Platnumz na Mange Kimambi, Diamond Platnumz na huyu mwanadada ambaye anaitwa Miss Rita kwa kuweza kuzivujisha. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe wa YouTube channel ya New Trending, kwa sababu New Trending for better.